Habari kamili.
Habari za muda huu na karibu katika Wasafi Habari siku ya leo. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani wilayani Mufindi limeendesha kampeni maalum ya usalama barabarani kwa kuwapa elimu waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda juu ya matumizi sahihi ya vyombo vya moto. Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina moja tu la Ashura, mkazi wa Kilimahewa mkoani Morogoro, amekutwa amefariki dunia katika dimbwi la maji katika maeneo hayo. Na katika habari za mataifa mbalimbali, wapanda milima 34 wameanza safari ya kupanda mlima mrefu zaidi barani Afrika, mlima Kilimanjaro nchini Tanzania, kama sehemu mojawapo ya juhudi za kimataifa za kuhimiza upatikanaji wa chanjo ya Uviko 19 kwa wote. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani wilaya ya Mufindi mkoani Iringa limeendesha kampeni maalum ya usalama barabarani kwa kuwapa elimu waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda juu ya matumizi sahihi ya vyombo vya moto sanjari na kuwataka kutii sheria za usalama barabarani. Akizungumza mara baada ya kukamilisha zoezi hilo, mkaguzi msaidizi wa polisi Auson Rehumbiza, mkuu wa trafiki wilaya ya Mufindi, amesema lengo la kutoa elimu hiyo ni pamoja na kuwajengea uwezo bodaboda hao ili waweze kutambua umuhimu wa kutii sheria za barabarani na usalama wao kwa ujumla. Nao baadhi ya waendesha pikipiki waliopata elimu hiyo wamelipongeza jeshi la polisi wilayani Mufindi kwa kuona umuhimu wa kuwapatia elimu sanjari na kuliomba jeshi hilo kuendelea kufanya hivyo mara kwa mara ili kuongeza kuzingatia na matumizi ya barabara kwa usalama zaidi. Morogoro. Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina moja tu la Ashura, mkazi wa Kilimahewa mkoani Morogoro, amekutwa kwenye dimbwi la maji akiwa amefariki dunia. Akizungumza na waandishi wa habari, mjumbe wa mtaa huo Bi Eva Mwandemele kwa niaba ya mwenyekiti wa mtaa amesema alipata taarifa za kuwepo kwa maiti ya mtu huyo katika dimbwi la maji na baadaye walifika eneo la tukio na kumkuta mwili huo ukielea juu ya maji na ndipo wakachukua hatua ya kupiga simu kituo cha polisi.
Naitwa Eva Filipo Mwandemele, ni mjumbe wa serikali katika mtaa huu wa Kilimahewa. Mnamo saa 9 kasorobo kuna mwananchi anaitwa White amenifuata, kuna maiti inaelea mtoni, ikabidi nije niangalie, na kweli nimemuona, ni mkazi wa hapa hapa. Ikabidi nimpigie msajili wa Mwakilima ambaye ni mwenyekiti wetu mkuu, akapiga simu kwa UCD, wakasema gari ya polisi inakuja. Haijawahi kutokea, ni muda wa miaka 5 iliyopita. Kuna baba mmoja alikuwa naye na ugonjwa wa kuanguka ambaye wa magorofani, alikuja asubuhi akafia hapa hapa.
Na Sergeant Benjamin Bandula kutoka kitengo cha habari na elimu kwa umma jeshi la zimamoto mkoani humo, naye anazungumzia tukio hilo.
Tumepata taarifa ya wito wa tukio la maokozi maeneo haya ya Kionda Mbuyuni. Kwa haraka haraka siwezi kujua ana umri gani, ila tunafanya taratibu za kuwatafuta wanamfahamu, ila tumepata jina moja anaitwa Ashura. Kwa maeneo haya sio mara kwa mara, lakini kwa mkoa wa Morogoro matukio kama haya tunayapata mengi tu, yanatokea mara nyingi. Kama wiki hii tumetoka kumtoa mtu kwenye dimbwi moja huku ambalo kampuni ya Yapi Merkezi inapochimba pale kuna kidimbwi kilijitokeza, bahati mbaya mwanafunzi wa VETA alizama pale, pia tulifanya maokozi hayo.
Naam, huyo ni Sergeant Benjamin Bandula kutoka kitengo cha habari na elimu kwa umma jeshi la zimamoto na uokozi mkoa wa Morogoro akizungumzia juu ya tukio hilo. Njombe. Mkuu wa mkoa wa Njombe Mhandisi Marwa Rubirya amewataka wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mkoa huo kusimamia ipasavyo fedha za utekelezaji wa miradi ya sekta ya elimu na elimu zilizotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kupitia kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano ya Uviko 19, ambapo mkoa wa Njombe umepata kiasi cha shilingi bilioni 6.5. Akizungumza hayo katika kikao cha kazi na kupeana maelekezo ya namna ya kusimamia miradi hiyo ambacho kimehusisha pia wakuu wa wilaya zote 4 pamoja na wakurugenzi wa halmashauri zote 6 za mkoa wa Njombe. Na fedha hizo zimeelekeza kujenga madarasa mapya kwa ajili ya kukabiliana na idadi ya wanafunzi wapya hapo mwakani. Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi idara ya mipango na uratibu mkoa wa Njombe Edward Mwakipesile amesema kwa mkoa mzima wa Njombe ulikuwa na upungufu wa madarasa 192 na ameshukuru serikali kwa kutoa fedha hizo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Geita. Kufuatia kusambaa kwa picha kwenye mitandao ya kijamii zinazoonyesha mipasuko inayodaiwa kuwa ni ya uwanja wa ndege wa Geita, yani Geita Airport uliopo wilayani Chato mkoani humo, wakala wa ujenzi wa barabara za nchini TANROADS mkoa wa Geita umekanusha taarifa hizo na kuomba wananchi kupuuza kwani si za kweli. Akizungumza na Wasafi Habari uwanjani hapo, meneja wa wakala wa ujenzi wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Geita Harun Sonkonku amesema hali ya uwanja huo ni nzuri na hakuna mipasuko yoyote kama ambavyo habari zimekuwa zikisambazwa na watu wenye nia mbaya kupitia mitandao ya kijamii.
Katika vyombo vya habari kumeenea taarifa kwamba uwanja wa ndege wa Chato umechanika chanika na mpaka kwenye zile cracks kumeota nyasi. Tunajua sio ukweli na sio ukweli kabisa, kwa sababu uwanja huu sasa hivi uko kwenye operation, unafanya kazi, ndege zinapita hapa mara tatu kwa wiki, lakini ndege za serikali zinatumia na mashirika mengine. Lakini uwanja huu uko kwenye viwango vya juu kabisa na umehakikiwa na mashirika yote yanayohusika na viwanja vya ndege. Sasa tukaona tuje tuone kwa pamoja kama kuna tatizo lolote tuliripoti, lakini ishu kubwa ni kwamba ule ni uzushi na hauna ukweli wowote.
Na kwa upande wake afisa usalama wa uwanja wa ndege wa Geita Helen Msolwa amesema shughuli za kila siku pamoja na ratiba za ndege zinaendelea kama ilivyopangwa na kwamba taarifa hizo zinazosambazwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusu uwanja huo kuharibika hazina ukweli wowote.
Hizo taarifa zilizosambaa sio kweli. Runway ziko vizuri na kiwanja kinafanya kazi. Kwa wiki tuna ndege mara tatu, Jumatatu, Alhamis na Jumamosi, na kiwanja kiko salama.
Singida. Wauzaji wa bidhaa mbalimbali mkoani Singida wametakiwa kuzingatia sheria halali na halali ya vipimo vya bidhaa zao ili kuepusha malalamiko kutoka kwa wanunuzi wa bidhaa hizo. Akizungumza na Wasafi Habari, kaimu meneja wa wakala wa vipimo mkoani Singida Willie Amos amesema wauzaji wanapaswa kuzingatia vipimo vya bidhaa zao kwa kuwa ni takwa la kisheria. Amesema malalamiko mengi yanayotokana na ujazo usio sahihi wa gesi yanatokana na uelewa mdogo wa wanunuaji kuhusu vipimo vinavyokubalika kisheria. Wakala wa vipimo nchini umewataka wafanyabiashara hao na wote nchini kutumia vipimo katika biashara zao ili kwa vipimo vya uzito au vya idadi ya bidhaa ama vinginevyo, na hiyo ili kuondoa malalamiko kutoka kwa wanunuaji. Morogoro. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela amefanya ziara ya kukagua maeneo ambayo awali yalikuwa yakitumiwa na wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga ili kujiridhisha kama wamehamia katika maeneo ambayo serikali imewatengea. Akizungumza mara baada ya kufanya ukaguzi huo, Shigela amewaonya wafanyabiashara ambao watakaidi amri ya serikali kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria, huku akiweka wazi kuwa muda waliopewa kuondoka katika maeneo ya barabarani tayari umekwisha.
Sasa ndugu zangu, sije ukaanza malalamiko ya umeibiwa, umepoteza bidhaa zako, mtaji wako umekata. Hakuna sababu ya kufanya hivyo. Hatukuondoi bila kukuelekeza pa kwenda, tunakuelekeza pa kwenda na tunaweka na miundombinu mizuri kama hii. Kwa hakuna sababu ya kwa nini unaendelea kubishana na serikali. Kwa hiyo tusije tukaingia kwenye matatizo ambayo wenzetu miaka ya nyuma waliokuwa na sukuma sukuma bila utaratibu waliingia kwenye matatizo ya kukata mitaji na kupoteza mitaji ambayo walikuwa wameikopa. Kwa hiyo deadline imeshamalizika, kila mmoja aondoke kwenye ile eneo ambalo tumeshaelekeza na wahamie kwenye maeneo ambayo tayari yameshatengwa na tumeshajenga.
Na kwa upande wake mkuu wa wilaya Morogoro naye amewatoa hofu machinga hao wanaofanya biashara zao katika soko la Chief Kingalu kuwa miundombinu mahala hapo ni rafiki na kwamba hata miundombinu ya kukabiliana na majanga ya moto nayo tayari imekwisha wekwa. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapo Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Wapanda milima 34 wameanza safari yao ya kupanda mlima mrefu barani Afrika, mlima Kilimanjaro nchini Tanzania, kama sehemu mojawapo ya juhudi za kimataifa za kuhimiza upatikanaji wa chanjo ya Uviko 19 kwa wote. Kundi linalojumuisha watu kutoka katika nyanja mbalimbali ikiwemo biashara, serikalini, wanamichezo mashuhuri na wawakilishi wa vijana, nalo linatarajiwa kuwasili kwenye kilele cha mlima huo tarehe 28 Oktoba 2021, siku ya Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP, wapanda mlima hao kupitia mradi wa Kilimanjaro Initiative KIA wanawakilisha tamaduni, uchumi, mazingira na mabara tofauti, wakiwemo vijana 10 waliofadhiliwa kutoka miradi tofauti ya kijamii nchini Tanzania na shule za Tanzania na Kenya, na pia wanawake wanariadha nyota Wa mbio za milimani, viongozi wa kisiasa, maafisa wa Umoja wa Mataifa, madaktari, wanasayansi na wawakilishi wa vijana. Khartoum. Serikali ya mpito ya Sudan imeunda timu maalum ya kufuatilia na kutatua migogoro ya kisiasa na kurejesha hali ya utulivu wa kijamii nchini humo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim, serikali hiyo ya mpito ya Sudan imetoa tamko na kusema bila ya kutaja majina ya vyama vitakavyoshiriki kwenye timu hiyo na kwamba makundi yote ya kisiasa na kijeshi yamo kwenye timu kwa ajili ya kutafutia ufumbuzi mgogoro wa hivi sasa. Hata hivyo, imechukuliwa baada ya makundi 89 yanayojumuisha vyama, harakati, miungano na kamati za harakati nchini Sudan kutishia kuanzisha uasi wa kiraia kwa maudhui ya kukabiliana na mpango wa kuivunja serikali ya mpito nchini humo. Mwisho wa habari kutoka hapo Wasafi FM. Habari nyingine ni hapo saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi, lakini usiache kututembelea pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram Wasafi FM na YouTube Wasafi Media. Mimi ni Mustafa Musa, asante.
Oh, mkombozi kafika, kajana burudani za uhakika, hajabagwarika, vijana toto kubwa pamoja tunabambika. Ukiwa nyumbani na familia yako, kwenye gari washa redio yako, ofisini mpaka mtaani kwako, 88.9 chaka lako. Chomo kwa hewa hii ni yetu sote, elewa. Oh, Wasafi FM imezaliwa upya burudani.
Hii ni 88.9 Wasafi FM.
Naitwa Yolanda.
Ikiwa unapenda kufanya maisha yawe ya kupendeza kama unavyotaka, basi unahitaji